Yeye akawa anasema tu attahiyatu mbele watu, nyuma watu, siku ya tatu mama watu.
Uislamu umekuja kumkandamiza na kumshusha thamani mwanamke.
Umeisha. Alafu macho yako unaangalia kifuani kama wataka kufa.
Aondoka kipenzi chao, huzuni tele.
Huku ziki ndo inapigwa, umenyamaza kwio, unainuka kwio, unakwenda
Akamwambia unaona mpapai eh? Akamwambia panda juu ya mpapai. Yule kijana akapanda juu ya mpapai.
Safari yenyewe sio safari ya kwenda Tanga wala Zanzibar.
Mungu tu akupitie bahati mbaya hatua hapa, atajuta kwa nini ametoa.
Maana kuna wakati nilienda nao nikamwambia pandeni ndege, sisi tunapanda jahazi hilo. Kaambia jahazi hamliwezi nye, kuna mawimbi, tunataka tuone hivyo hivyo. Tukapanda pale Kisiju, tukapanda jahazi moja hivyo, sasa tunakwenda upepo kwa kaskazi. Basi upepo laini, jahazi linakimbia tu. Wale mabwana wanashika maji huku wanakwenda kuunda usafiri bwana, kama wazungu tunatalii. Mimi nikakaa pembeni na muomba Mungu, ya Rabbi lete upepo kidogo naonekana muongo. Najua Mungu ana makusudi yake naye kakataa. Basi tunafika kule mpaka tunamaliza mhadhara, sina raha. We muongo sana we. Ule ndo usafiri. Ni muongo tena eh. Basi nikawa nawachelewesha zile siku mpaka upepo ukabadilika ukawa kusi. Tunashuka bandarini tunasikia fa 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 fa. Mimi sinaijua bahari. Nikawa namfuata mmoja mmoja masikioni. Leo ndo utajua bahari mwanamme au sio mwanamme. Akanambia una lolote, muongo tu wewe. Kaambia twendeni. Tukaondoka kama masaa mawili tukatweka. Mimi nikaenda kukaa nyuma ya nahodha uloi hata kwa bahati mbaya. Upepo bwana ukabadilika, zilikuja wimbi kama tatu zote ndani ya maji. Fua, wanafuta tu hivi. Wanafuta tu. Mimi nawaangalia tu, mtajua leo. Ngoma inataka kwenda chini sasa. Nahodha ndo kainuka akasema, jamani tutakufa. Ombeni dua tufike salama. Kuna shehe mmoja alipiga kulu Allahu mpaka akawamaliza. Kul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Kul huwallahu ahadu, Allah. Mwisho akawamaliza yuko ahadu, ahadu. Anaambiwa malizia, niache bwana wewe, ahadu, ahadu. Wewe unacheza na kufa. Kulikuwa na mtu mmoja anatenga zake za samaki wa kukaanga saba, anaita Dar es Salaam kuuza. Alipoona tunakaribia kufa tu akainuka. Waislamu salamu aleikum. Watu wa aleikum salam, nini shida? Gawaneni samaki, nimetoa sadaka huo. Eti wakati wa kufa ndo unatoa sadaka. Wewe utachukua? Watu kama na mwandazimu nini? Wakawa wanapiga dua zao chini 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 chini, mwisho tukafika salama. Sasa angalia watu akili zao bwana. Baada tuswali rakaa mbili pale, si ndio watu wanachukua visu waenda kukata tenga la samaki bwana. Mzee kainuka na upanga. Kwamba Waislamu mbona siwaelewi? Kaambia si ulitugaia kule, sasa hivi ndio tunagawana. Kaambia kule kufa cheni nitaua mtu hapo. Kufa. Nani hapa haogopi kufa? Nyosha kidole. Wote, hamna hata mmoja. Kila mtu hapa umri mrefu na hela basi. Unajua unaweza kuwa unataka kufa au kufa kule ndo kumekaribia au jambo la kubwa limekuwa la kufa, basi hata mali wewe yani hutaki mali. Yani wewe unaona mali za nini? Yani hutaki. Kuna mfalme mmoja, kwa kumalizia nimpe shehe, alikuwa na mtoto wake mmoja mzuri wa kike, huyo huyo tu. Sasa akawaambia watu wake, jamani, mimi mtoto wangu huyu wa kike, alafu kwamba itafika mahala mimi nikifa huyu ndo atakuwa mfalme, huyu mwanamke mtatawaliwa. Hebu jana moja lenye nguvu lije kumuoa mwanangu, nitampa mali, nitampa ufalme, atakuwa mkwe wangu. Walitokea mabaunsa 1000. Mimi, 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 mimi. Akawaambia, sikilizeni bwana, simtafuti jasiri kwa staili hiyo. Na bwawa langu lina mamba 400 hapa. Ukiweza kuvuka upande mmoja ukatokea upande wa pili bila kuliwa na mamba, wewe ndo utakuwa mfalme, nitakupa mali zangu na wewe ndo utaoa mwanangu. Watu wakalizunguka bwawa. Huyu hataki kumwozesha mwanawe. Mamba 400 unavukaje? Bora ungekuwa wanne ungeomba Mungu 400.
Wakati wanazungumza wakasikia kuburu, kuna mtu kadumbukia. Watu wakaanza, jamani, njaa mbaya, anakufa huyu jamani, huyu njaa sio nzuri jamani. Sasa yule bwana alivyotumbukia, wale mamba wenyewe wakastuka, huyu anajiamini nini? Si tuko 400, yeye ana uwezo gani? Unajua, wakapatwa na uoga ule, wakaweka kikao cha dharura, wanajadiliana. Wakati wanajadiliana, bingwa akaomba Mungu kwenye migongo ya mamba. Mamba wanakuja kustuka, mtu kavuka. Sherehe imeingia mjini. Bwana mfalme, yule mtu kavuka, kavuka 400 kweli kweli. Mfalme anakuja kumpa mkono, kuanzia sasa we mkwe wangu, ufalme huu nauvua na kupa wewe, na kuanzia sasa hivi mali zangu zote utachunga wewe. Jamaa akamwambia, sikiliza we mfalme, sina shida ya mke, sina shida ya mali, sina shida ya ufalme. Ninachotaka kujua aliyenisukumiza nani?